Elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni mwanga wa maisha. Ni maneno mengi sana ambayo yameandikwa kwenye vibao vingi sana vya shuleni. Siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Jarida la Wanawake tutazungumzia swala zima la elimu. Elimu ambayo itamlenga mtoto wa kike, msichana, mwanamke. Yaani tutazungumzia mazingira rafiki ya elimu kwa wanafunzi wa kike na wanawake, hasa elimu ya sekondari, high school education. Hapa nilipo nina mtaalamu wa elimu ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii pamoja na mwalimu wa masomo mbalimbali hapa shuleni, lakini ana jukumu lingine la ziada kubwa sana la maalum kabisa ili kuweza kuzungumza na wasichana kuhusiana na jinsi gani wanavyostahili wakue, mazingira wanayoishi na tabia mbalimbali walizonazo, waweze kushirikiana pamoja na walimu kuboresha mazingira yao ya elimu. Mimi naitwa Blandina Sembo pamoja na wenzangu hapo ulipo, usiweze kuondoka, kwani katika njia moja ama nyingine tutatafakari, tutadadavua na tuone ni jinsi gani mazingira rafiki ya elimu kwa wasichana yanaweza kupatikana. Wengi unaona wanaenda shuleni lakini wanaishi nyumba za kupanga. Mwisho wa siku ndoto zao hazitimii. Mwisho wa siku wana mimba zisizotarajiwa. Hapa tutayazungumzia zaidi. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Jarida la Wanawake, na ni wakati mwafaka mtatupambia vizuri zaidi. Mwalimu mkuu hapa ulipo ni mtaalamu wa elimu na ni elimu ambayo umeipata, umeisomea vilivyo. Wewe ni mwanamke na hapa ulipo ni mwalimu mkuu kwenye shule ya watoto wa kike wasichana. Tumeona kweli ni janga kubwa sana la taifa kukosa elimu hasa za bweni kwa wasichana.
Kwanza kabisa mimi kama mama ambaye ninajua mtoto ni nini, ninaelewa changamoto ambazo zinawapata watoto wa kike zaidi ya wale wa kiume. Kwa hiyo swali lako limegusa sehemu yenyewe. Blandina, watoto wa kike wamekuwa wanapitia changamoto nyingi sana, na hasa tukiangalia katika sehemu tunazoishi tunaona kwamba watoto wa kike ndio wanaopata matatizo kuliko wale wa kiume. Tuchukue kwa mfano kijijini, wazazi wanamtazama mtoto wa kike kama kitu cha kumletea faida, kama biashara, kwamba atafika mahali ataolewa,
Ng'ombe.
ataniletea ng'ombe. Blandina, mtoto wa kike amekuwa anatumika kwamba kwa mfano mtoto wa kike akiolewa alafu mume wake akaja akafariki, yule mtoto wa kike atachukuliwa, atarithiwa labda na shemeji yake. Ni changamoto nyingi zimekuwepo nyingi. Mtoto wa kike ameonekana kwamba hastahili kupewa elimu, yeye kazi yake ni kukaa nyumbani, kuosha vyombo, kusaidiana na mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo zimekuwa ni changamoto kubwa sana katika jamii zetu. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kumpa mtoto wa kike elimu ni muhimu muhimu sana, ili kumtoa katika ile hali aliyokuwemo na kumweka juu, kumweka katika nafasi yake anayostahili kama mtu, kama binadamu. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya juu chini tuhakikishe kwamba yule mtoto amepata fursa. Nakumbuka katika sera ya mwaka 2000 kulikuwa ilikuwepo sera ya kumempower msichana, kumwezesha mwanamke.
Ndio. Kumwezesha.
Hiyo iliwapa uwezo wasichana kupata elimu, msichana kuja kuwa kiongozi, ha? Ilimpa msichana uwezo wa kuja kuinuka, umeshaona, kusoma zaidi, eh? Kwa hiyo sisi tumechukua ile sera tunaifanyia kazi.
Mwalimu, tunaona kwenye vyombo mbalimbali vya habari jinsi gani mtoto wa kike amefaulu darasa la saba vizuri, ameenda sekondari, lakini yale mazingira yanapelekea yule mtoto kupanga nyumba mitaani. Mwisho wa siku anaingia kwenye tabia ambazo ama anapata madhara ambayo yanamfanya akose kabisa kutimiza ndoto zake. Tafiti zinaonyesha vipi kuhusiana na hizi shule za watoto wa kike hapa Tanzania?
Tujaribu kuangalia kwanza shule za kike ziko kwa kiasi gani katika nchi yetu. Blandina, ukizihesabu shule za wasichana ukalinganisha na zile za wavulana, unakuta kwamba zile shule za wasichana ambazo ni za bweni ni chache. Mwisho wa siku unakuta mtoto anaenda shule ya kutwa, anakaa shuleni, jioni anarudi.
Blandina, usisahau kwamba wengine wanatembea kwa miguu kutoka nyumbani mpaka, tunazungumzia vijijini, kutoka nyumbani mpaka shuleni. Umeona? Ni mtoto wa kike. Halafu kwa mjini unakuta mtoto wa kike anapanda daladala. Daladala limejaa watu, anaenda mpaka shuleni, anafika shule anarudi. Hiyo ni changamoto, unaona? Kwa hiyo kwa kuona hizo changamoto kukawa kuna umuhimu sasa wa kuanzisha shule ambazo ni za wasichana na zitakuwa za bweni ili ziwasaidie wale watoto wanaopata vishawishi barabarani wasivipate. Wale ambao wanachoka wanapotembea kutoka umbali fulani kwenda fulani, wanaporudi nyumbani wakakosa muda wa kusoma, waweze kusoma Blandina, waweze kufaulu. Kwa sababu hata ukiangalia labda ufaulu wao ni kidogo. Kwa nini? Ni changamoto kama zile, eh? Wanakutana na watu mbalimbali. Wale watu saa nyingine sio watu wazuri, Wanawarubuni wale watoto. Kwa mfano mtoto ametoka nyumbani hana
Nauli.
nauli au hana fedha ya kula, anakutana na kijana au mbaba tu mtu mzima, akampa chipsi, anapokea anakula. Sasa hizo chipsi zina malipo yake Blandina, unaona?
Kweli.
Ndio maana unakuta sasa yule mtoto anashawishika. Saa nyingine anashawishika anaacha hata shule. Akikudanganya wewe mzazi kwamba nimeenda shule, utajua wapi?
Huwezi kujua.
Huwezi jua. Akienda shule akimdanganya mwalimu kwamba nilikuwa naumwa, mwalimu atajua wapi? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanzisha shule za bweni kwa wasichana.
Mwalimu, tusikuache mbali sana hapo ulipo, lakini sasa tuende, wewe ni mwalimu wa taaluma yako na masomo unayofundisha, lakini umesema una kitengo maalum kwa ajili ya wasichana. Kwa nini ubuni hiki kitengo maalum kwa ajili ya wasichana? Uligundua pengo lipi? Gap ilikuwa ni nini mpaka ukaona kwamba ili tuweze kufunika hili pengo lazima hao wasichana waweze kuzungumziwa?
Ni mwalimu wa hii shule John the Baptist. Nafundisha masomo ya kawaida darasani, nafundisha jiografia na historia. Lakini pamwe na hayo, na somo la ziada la muhimu sana kwa hao wanafunzi wetu. Nafundisha somo linaitwa counseling, ushauri kwa wanafunzi wetu.
Ushauri
Kwanza kabisa, watoto wanatakiwa waweze kujitambua wao, miili yao namna ilivyo. Mtoto anapotoka nyumbani akija shuleni, wengine wanakuwa ni wadogo kabisa, hawajitambui, hawajajielewa, bado wako kwenye umri wa utoto. Kwa hiyo wanahitajika wapate ushauri kidogo kidogo, mara kwa mara, kulingana na umri waliopo na namna wanavyoweza kuweza kusolve zile changamoto ambazo zinawapata katika maisha yao.
mara kwa mara. Mwalimu, nadhani hapa tulipo ni elimu kwa ajili ya watoto wa kike ya kuanzia form 1 na kuendelea, yani elimu ya sekondari, sio elimu ya msingi. Kwa hiyo wale watoto tangu wametoka chekechea wako nyumbani mpaka darasa la 7, unataka kuniambia hawajajitambua, hawajapati kuzungumziwa na wazazi ama ndugu, mpaka wanakuja sasa elimu ya sekondari ndio waweze kuzungumza nao?
Ni kweli kwamba wale watoto kuna elimu ambayo walishaipata kutoka kwa wazazi wao, lakini wazazi hawawezi kukamilisha kila kitu kwa sababu ya changamoto za kazi, kuweza kutafuta kipato kwa ajili ya kuwezesha familia. Basi sisi tunafurahi sana tunapopata wale watoto hapa, ambapo sisi kazi yetu ni kwa ajili ya kushauri hao watoto. Kwa hiyo tunapata muda mzuri sana wa kuweza kukaa chini na hao watoto. Tuna vipindi vizuri kabisa vya kuweza kuwafundisha hao watoto. Kwa hiyo hao watoto hapa wanaweza wakatambua nini wakifanye wanapoingia hasa hasa katika mabadiliko ya kimwili, wanapokuwa kutoka katika utoto kuingia katika hali ya kiutu uzima. Wanahitajika watambue namna ya kujiheshimu katika miili yao, kuheshimu wengine, namna ya kuwa wasafi zaidi katika hali ile. Yaani in fact ni elimu fungamano ambayo inamfanya mwanafunzi aweze kujitambua zaidi, ambayo labda mzazi angeachiwa hilo jukumu angepata changamoto kubwa zaidi labda ya muda wa kuweza kukaa na mtoto wake, na saa ingine wazazi wengine aibu kidogo ya kumwambia mtoto yale ambayo Yanahitajika amwambie mtoto.
Hebu tupeleke zaidi tuweze kumfahamu huyu mtoto wa kike kielimu zaidi na wa kiume. Tusiwe tunajipendelea tu sababu sisi ni wanawake ama wasichana, tunawaonea wale wenzetu, na wewe ni mtaalamu kwenye hili. Hali inakuwa kuwaje?
Changamoto zipo kwa sehemu zote mbili. Kwa watoto wa kiume zipo, kwa watoto wa kike zipo. Tuchukue kwa mfano, mtoto wa kike kulingana na maumbile yake anahitaji sehemu ambayo kidogo inamhifadhi. Umeshaona? Inamhifadhi aweze kufanya yale mambo yake ya wanawake ya kibiolojia, kumlinganisha na mtoto wa kiume.
Ya kibiolojia.
Mtoto wa kiume yuko free kukaa mahali popote, lakini unapomweka mtoto wa kike lazima uwe na mazingira ambayo yanamsaidia kulingana na maumbile yake. Huwezi ukamtoa mtoto wa kike ukaenda kumweka katikati ya vilabu vya pombe afu ukategemea kwamba mtoto wa kike atakuwa vizuri. Lazima utafute mahali ambapo ukimweka mazingira yale yanamlinda. Umeshanielewa? Mazingira yanamlinda, pasiwe na vitu vingine ambavyo vitamchanganya kwenye akili yake. Namlinganisha na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume yani unaweza ukamweka na akaweza kuendelea mbele, lakini wa kike ni tofauti zaidi.
Bila.
Mtoto wa kike anaweza akachanganyikiwa. Nikikwambia kuna wakati ambapo mtoto wa kike anaweza akapatwa na hayo mambo ya kibiolojia, ukamwona amechanganyikiwa. Hata kumfundisha darasani inabidi kwanza umweke kwenye sehemu ambayo atajihifadhi vizuri, akishamaliza ndio uweze kumfundisha. Vinginevyo hamwezi kuelewana. Umeshaona? Kwa hiyo ukimwacha tu hivi hivi inakuwa tayari umesha mharibia yule mtoto.
Ehe, kwa hiyo wewe ni mlengwa halisi. Nakumbuka mi nimesoma shule za mchanganyiko, ni mahali form 1 mpaka form 4 ndio niliweza kusoma shule ya wasichana peke yake. Lakini nilipelekwa kwa sababu ni shule niliikuta, nilifaulu, ndio nilipata uzuri. Lakini sasa nashindwa, natafuta hii connection. Ni wapi sasa ambapo, sababu lazima tu jinsia mbili zinategemeana kwenye jamii. Ni wapi ambapo sasa mtoto wa kike atafikia hatua ya kuona sasa yeye amekamilika, ameelimika vya kutosha kuweza kuingia kwenye jamii ili waweze kutegemeana?
Sawa sawa. Ya, hilo nakubaliana na wewe kwamba huwa tunategemeana. Sasa kuna kipindi ambacho katika mashule kuna shughuli mbalimbali ambazo mnashirikiana na shule nyingine. Kwa mfano, majirani zetu wanaweza wakawa ni shule ya kiume. Watoto wangu nitawatoa kwenye labda debate, tunaita debate, mdahalo.
Mdahalo, michezo.
Wanatoka shuleni hapa wanaenda kwenye midahalo, tayari wameshajichanganya. Wanaenda kwenye michezo, tayari wameshajichanganya mle. Na vitu kama hivyo huwa vinawasaidia sasa, ndio pale ambapo wanakuwa wako kwa pamoja. Ni kwamba hatujawatenga kabisa, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba utakapokuwa kwamba unawatenga kabisa, yani kabisa unawatenga wakae peke yao peke yao, wasichangamanie na ile jinsia nyingine, kuna hatari zake. Kuna hatari zake kwa sababu itafika wakati watoto wa kike wanahitaji, kama ulivyosema kwamba wanahitaji kuchanganyika, wanahitaji mawazo tofauti, wanahitaji vitu ambavyo vitawapa changamoto. Ni saa ngapi watavipata? Ni wakati huo sasa ambapo kuna michezo, kuna hiyo midahalo, kuna wakati wa kutembea, kwa mfano kwenda katika safari za kimasomo, watakutana na watu mbalimbali, wazee, vijana, kila ni watakutana na watu mbalimbali. Sio kwamba tu utawafungia wafungie humo humo siku zote, hapana. Inabidi kuwatoa na kuwachanganya na watu wengine.
Mwalimu mkuu, bado mimi niko na wewe hapo. Unazungumza vizuri kwenda kuchanganyika, lakini tunarudi kwenye hatua ile pale. Hapa hapa tulipofika ni watoto wetu wa kike, na nimekumbuka mara nyingi changamoto zikiwa kwenye maeneo, kwenye jamii, unaambiwa ukiwa una akili zaidi ama ukiwa mjanja, tumia ile changamoto kuitengenezea fursa. Hapa naomba changamoto wa ukosefu wa elimu maalum rafiki wa watoto wa kike, umeitengenezea fursa kuleta shule nzuri kabisa kwa ajili ya watoto wa kike. Hii ni hapa Dar Es Salaam tunaweza kuizungumzia, na mimi zamani nilikuwa najua bweni ziko mikoani, ziko vijijini, lakini kumbe hata mjini kuna shule za bweni. Wewe unaona mwamko ukoje kwa watu ambao wanabuni elimu kama hii kuwa na shule maalum ya watoto wa kike?
Kusema ukweli, kwa sababu tumeshazijua changamoto, Ndio maana sisi tukaamua kuianzisha hii shule. Sasa kwa kuiona faida yake, nafikiri watu wengine walioko pembeni watakapoona yale mafanikio, watakapoona jinsi ambavyo ile product ya watoto itakavyotoka, ni muda mwafaka wa kufanya nini? Wa kufanya kile ambacho sisi tunakifanya. Na sio kwa watu binafsi tu, hata serikali yenyewe kwa kuangalia jinsi ambavyo watoto wa kike wanafanya sasa hivi walioko mabweni, shule za mabweni ni wanapata picha. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa hata kwa serikali yenyewe kuangalia kuna umuhimu gani wa kuweka shule za wasichana. Kwa mfano, siku za nyuma watoto wa kike walikuwa wafanyi vizuri sana. Umeshaona?
Hasa kwenye masomo ya sayansi.
Na hasa wale wanaokaa nyumbani, wale wanaotokea nyumbani kuja shule. Unaona? Lakini siku hizi Blandina, unaweza kuniambia wewe mwenyewe kwamba shule za wasichana zinaongoza.
Ndio.
Shule za wasichana zinaongoza, na sio zinaongoza zile ambazo wako wanaotoka nyumbani kuja shule. Hapana.
Za bweni.
Nyingi ni za bweni.
Na wasichana ndio wanaoongoza.
Na wasichana ndio wanaoongoza. Sasa kwa kulitizama hilo, ni muda mwafaka kwa watu binafsi, kwa serikali kulichukulia hilo na kulifanyia kazi, kuhimiza Ndio, ndio.
Kuhimiza umuhimu wa shule za bweni kwa watoto wa kike. Mwalimu, nimekumbuka swali nije kwako. Umesema unafundisha historia na jiografia, na wewe ulikuwa mmoja ambao wanakwepa masomo ya sayansi, wanasema ni ya wasichana. Hebu tuzungumze hii dhana, ni kweli kweli wasichana wanaogopa masomo ya sayansi ama ni maandalizi ambayo sio mwafaka kwa ajili ya watoto wa kike kufanya vizuri kwenye sayansi? Hebu turudi hapo kwanza.
Kwa ukweli, kwa siku za hapo nyuma kidogo, tukirudi miaka ya 80, tulikuwa tunaona kwamba watoto wa kike walikuwa na hofu kabisa ya kusoma masomo ya sayansi. Kwanza wanasababishiwa na jamii. Tangu hata akiwa anasoma huku primary mpaka anaenda kuanza sekondari. Kwa hiyo hiyo imemjengea mtoto wa kike ile hofu. Kwa hiyo ni hofu ambayo imejengwa kwamba yale masomo ya sayansi ni magumu sana na hayamfai mtoto wa kike. Lakini kwa hizi siku za karibuni tunashukuru Mungu kwa sababu elimu imetolewa sana kwa watoto wetu wa kike. Kwa hiyo at least wameweza kujitambua na sasa hivi wanasoma masomo ya sayansi tena bila woga kabisa. Anaweza kusoma vizuri masomo ya sayansi na wanafanya vizuri sana katika masomo ya sayansi.
Kunawezekana ukapata kati ya wanafunzi wako ambao hawajui kazi za kujitegemea kama vile kufua, kudeki, kujishonea vifungo, shati, ambao umeweza kukutana nao hapa shuleni?
Asante sana kwa swali hilo. Ni kweli ni changamoto ya aina yake. Ni kweli kabisa kwamba mtoto anapofika hapa shuleni hivi, kuna mtoto mwingine hawezi kufua nguo zake za shule, nguo za nyumbani, nguo yani hawezi kabisa kufua. Hawezi kushona kifungo cha nguo kikikatika. Hawezi hata kuoga, inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa watoto.
Mtoto wa kike.
Hawezi hata kuoga. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi hapa shuleni tuliokabidhiwa watoto kwanza kuwafundisha, unatakiwa ufanye hivi. Ukifua nguo, blouse yako ya shule unaanza huku kwanza, unaifua vizuri, unasuuza vizuri na kuwa safi, alafu ndio unaianika. Kuoga, unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo watoto kama hao wapo, wanakuwepo, tunawafundisha mpaka wanaelewa.
Mwalimu Bridget, kabla tujaondoka hapo, ndio nyinyi mnawafundisha watoto na kuja kukumbuka wakiwa form 1. Hapo hapo una jukumu la kuweza kumuelimisha mzazi au mlezi kule ambapo yule mtoto anapotoka. Naomba sasa hivi wakati huu ni fursa, wengi wanatutazama, nawe uweze kujua hilo, kwa sababu sio wewe wa kwanza na yule mtoto. Hapo ni kwa wazazi, utawaambiaje ama walezi?
Kwa kweli kwa wazazi kiujumla, na tunawaomba mchukue muda japo kidogo ya kuwa na watoto na kuweza kuwafundisha kwamba wanatakiwa wafanye nini. Hata kama kuna kazi nyingi ambazo mzazi anakuwa nazo, lakini at least atenge muda fulani kwa ajili ya kuatendi familia, watoto wake kwenye familia. Awafundishe watoto hivyo vitu vya kawaida lakini vya msingi sana kwa mtoto. Namna ya usafi wake mwenyewe, Tunaita personal hygiene, aijue vizuri namna ya usafi wake, usafi wa mazingira kiujumla, na hiyo pia inampelekea kuweza kushirikiana na wenzake vizuri anavyokuwa anajiweza. Lakini kama hajiwezi inakuwa ni shida sana kushirikiana na wenzake.
Mwalimu, sasa tumezungumzia mazingira rafiki ya elimu kwa watoto wa kike hasa ya sekondari. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba watoto wa kike shule ipo. Je, kuna uwezekano kuwa na mazingira ya shule ya elimu tukiwa na watoto wa kike wanaokuja kusoma peke yao, au ili shule ikamilike lazima watoto wa kike wawe pamoja, wasome darasani na waende kwenye bweni pamoja kama watoto wa kike?
Blandina, unapokuwa umeweka shule ukaita ya bweni, inatakiwa kweli iwe ya bweni. Watoto wapate mahali pazuri pa kulala, wapate hewa nzuri. Sisi tulipoanzisha shule yetu, bahati nzuri tulikuwa tumeanzisha shule lakini mabweni yakawa ni kidogo, yakawa madogo. Tukawa tumepata wanafunzi hatuna mahali pa kuwalaza, ikawa changamoto kwetu.
Walaza.
Lakini tunamshukuru Mungu, akatokea Mheshimiwa Reginald Mengi. Tunamshukuru Mungu sana. Alivyokuja akatufadhili, akawa ametupa milioni 100 ambapo tumejenga bweni kubwa tu ambalo watoto wetu sasa hivi wanalala vizuri.
Alitoa maalum watoto wa kike watengenezewe bweni.
Watoto wa kike watengenezewe bweni, jinsi ilivyomgusa kuona kwamba ni shule ya watoto wa kike. Akaguswa, akatusaidia kwamba tujenge bweni. Tulijenga bweni. Bweni sasa hivi limeshamalizika, watoto wetu wanalala vizuri, tunamshukuru Mungu. Na hakuishia hapo. Akatoa pia ofa nyingine ya kutoa scholarship kwa watoto wetu. Kila mwaka tunatoaga scholarship. Mwaka huu tuna mtoto anaitwa Benijina Mbawala. Yeye naye amepata scholarship ya kusoma mwaka mzima.
Vigezo gani vinatumika kumpata?
Vigezo vinatumika pale ambapo tunawapa mitihani wale watoto. Atakayepata 95%, yani ni average, wastani wa 95%, huyo ndo anapewa hiyo scholarship kwa mwaka mzima. Mzazi halipi.
Unadhani ni tabia zipi ambazo watoto wa kike wanazo labda zimekithiri, zimekubuhu, ambazo kwa elimu ya kuzungumza nao zinaweza zikarekebishika?
Nafurahi sana kwa swali hilo, ni zuri. Kwa watoto wa kike wana tabia nyingi sana ambazo huwa wanazipata katika makundi.
Ya, mara nyingi kwenye jarida la wanawake huwa tunazungumza na wanawake kuhusiana na masuala mazima ya ujasiriamali. Labda nikuulize kwenye wasichana wenu mlionao, mnawafunza ujasiriamali kidogo, na tukirudi kwenye afya, labda jinsi gani wanaweza kupunguza mimba zisizotarajiwa ama maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kifupi.
Kwa kweli hapa hivi tunashukuru Mungu kwamba watoto wetu hapa tunaweza kuwapatia mafunzo mazuri sana ya namna ya kujikinga haswa na ngono za mapema. Tunawaambia wa abstain, waache kabisa wakati wakiwa shuleni.
Waache.
Tukisemea kwenye ujasiriamali, unaanzia kwenye hizi shughuli za kawaida ambazo mwanafunzi huwa anazifanya. Tukimwambia mwanafunzi asaidie kwenye shughuli za kuchagua maharage yatakayopikwa ni mojawapo ya ujasiriamali. Anaanza kujifunza hali ya kufanya vitu vingine tofauti na ile kukaa darasani. Tukimwambia asaidie saidie kukata vitunguu, anaanza kujifunza. Tukiwaambia wafanye usafi, yani tunamuingiza taratibu katika ile hali ya kujua shughuli nyingine tofauti na shughuli za darasani.
Tupatie neno ambalo mwisho wa siku tutatoka na kuchukua thamani ya kuboresha mazingira rafiki ya elimu kwa wanafunzi wetu ambao ni watoto wa kike, ni wasichana.
Mimi ningependa kuwashauri wazazi kwamba kwanza wajue kabisa kwamba watoto wote ni sawa. Waijue kabisa kwamba watoto wote ni sawa, awe wa kike au wa kiume, wote ni sawa. Wanahitaji elimu sawa sawa. Kwa hiyo ni washauri tu hao, pamoja na serikali pia. Serikali pia mimi ningependa kuishauri kwamba ijikite kwenye elimu na Msisitizo nikisisitizia ya mtoto wa kike, tena mtoto wa kike asome shule ya bweni.
Mimi niwashukuru sana mwalimu mkuu, mimi nakushukuru sana kuniandalia kuwa nami na kupata mazungumzo kwenye kipindi hiki, kwa sababu ni swala nyeti. Nyinyi mlisoma na ndio maana tuko hapa, na wale watoto nao wasome ili waweze kuja. Mwalimu Bridget, kazi unayofanya ni kubwa sana, endelea kuwa nao kwa sababu ndio matunda yenyewe. Wewe ulifundishwa na wewe unafundishwa. Kweli hata ukiuliza mwalimu na daktari nani muhimu, mwalimu ni muhimu, kwa sababu mwalimu ndo alimfundisha daktari. Mambo yanaendaga hivyo. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umeelimika vya kutosha kuhusiana na umuhimu wa mtoto wa kike kupata elimu. Mimi ni Mlelina Sembu, asanteni sana kwa kuwa nami. Niwashukuru pia niliokuwa nao kwenye kipindi pamoja na nilioandaa kipindi hiki. Tuonane wiki ijayo.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.